Mubashir bin Ismail al-Halabi, Abu Ismail al-Kalbi maulahum, ambaye amefariki mwaka 206, anaelezea kwamba qila lil-Auza'i, aliambiwa al-Imamu al-Auza'i. Al-Imamu al-Auza'i jina lake Abdurrahman bin Amr, imamu ahli Sham. Al-Auza'i Abdurrahman bin Amr bin Abi Amr al-Auza'i, kunia yake ni Abu Amr al-Faqih rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 157 Hijiria. Aliambiwa siku moja, inna rajulan yaqul, kwamba kuna mtu mmoja anasema, ana ujalisu ahla sunnati wa ahla albid'ah, mimi nakaa na ahli sunna, nakaa na ahli bid'ah, wakiniita nitakwenda, nakaa katika majlisi zao, wa ahli sunna pia nakaa nao. Faqala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, huyu ni mtu ambaye anataka kufanya sawa, kulinganisha sawa baina ya haki na batil, haifanye vyote ni vitu ni sawa tu. Hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, anataka kufanya sawa, mtu huyu anataka kuifanya sawa haki na batil. Mimi sina matatizo na watu, nikienda kwa hawa takaa nao marafiki zangu, ukienda kwa hawa pia marafiki zangu, mimi sina uhasama na mtu wote, sitasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hizi mambo mengine tofauti, mitazamo midogo midogo tu hii tupelekee basi sisi tuka kuna watu mpaka sasa wana mitazamo hiyo. Al-Imam Al-Auza'i huyu Abdurrahman bin Amr Al-Auza'i rahimahullah ta'ala, Abu Amr al-Faqih, ni mmoja katika maimamu wa madhahibi za ahli sunna, kwa sababu madhahibi ahli sunna wal jamaa zilikuwa ziko saba. Moja ni madhhabi ya al-Imam Al-Auza'i, nyingine madhhabi ya Imam Ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, na nyingine ni madhhabi ya Al-Thawri. Madhahibi za kama Imam au madhhabi ya kama Al-Auza'i, Ibn Mubarak na Al-Thawri, hizi zilitoweka madhahibi hizi kwa sababu hazikupatikana kwao sababu zilizopelekea kutangaza madhahibi nyingine. Kwa mfano katika madhhabi ya Shafi'i na Maliki na wengineo, Hanafia, Shafi'ia, Malikia, Hanafia, walipatikana maimamu waliodawini madhhab, yani ashabu Shafi'i au ashabu Malik. Kuna watu waliyopokea yale madhhab alafu wakayaandika. Bali isitoshe kuna wengine walitawalia alqadha, wakawa makadhi katika miji, wakawa wanaeneza madhhabi zao, akina Al-Qaffal Al-Shashi Al-Kabir na wengineo katika maimamu wakubwa katika madhhabi ya Shafi'i. Alikuwa akiwaambia watu atakayehifadhi mathalan kitabu kama Mukhtasar al-Muzani atapata dinari 100. Kila atakayehifadhi Mukhtasar al-Muzani dinari 100. Ikawa watu katika miji wanashindana kuhifadhi Mukhtasar al-Muzani kwa sababu ni kadhi na amekaa pale na hukumu watu madhhabi yake. Hivyo hivyo katika miji mingine. Bali hata baadhi ya watawala walipotawala katika miji waliyasimamisha madhahibi yao. Sasa hawa hawakupata hilo, lakini imamu katika maimamu wakubwa fariki mwaka 157 Hijiria, al-Imamu al-Auza'i, na ni imam katika aima wa ahli sunnah wal jamaa, ndio anazungumza maneno haya. Mtu asije akaona kwamba ni maneno tu, huyu ni imam anasema hivi. Mtu mwenye tabia hii ya kukaa na hawa na hawa, huyu lengo lake ni kutaka kufanya sawa. Sasa si kwamba amedhani tu, ndivyo hali halisi ilivyo hivi leo. Watu wanasarih, sasa unajua sote si kitu kimoja, sote kitu, watu wanasarih, si kukaa tu, wanatetea na kusema wazi kwamba sote si kitu kimoja. Unajua hawa sawa na hawa sawa na mtazamo wao, maadamu zile lengo letu si ni kunusuru dini, basi sawa tu. Hadha rajulun yuridu an yusawiya madha? Yusawiya baina alhaq wal batil. Kwa hiyo masala ya kukaa na ahli alahwa ni mambo yamekatazwa. Aya tumeitaja kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqad nazzala alaykum fil kitabi An idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam atahadharisha kuhusu Dajjal, na wanawachuoni wanatoa taalili na sharhi katika hadithi hii kwamba ni moja katika misingi ya kuwatahadharisha watu kutokana na ahlul ahwa. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu mastata'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, fa inna ar-rajula ya'tihi wa huwa yahsabu annahu mu'minun fama yazalu bihi hatta yattabi'ahu lima yara ma'ahu min ash-shubuhat. Kwa ndio maana ya maneno haya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala.